Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunaye mtu wa LHRC hapa ambaye pia alikuwa katibu mkuu wa Mtandao wa Wanafunzi Tanzania anayehusika na kufanya monitoring ya haki za binadamu. Atazungumza kidogo kwa muda mfupi. Karibu.
Sasa jamani, hili swali limetustua sana. Mimi naitwa Alphonse Lusako, kwa sasa ni Human Rights Monitor LHRC, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lakini nimekuwa kiongozi wa mtandao wa wanafunzi Tanzania takriban miaka 4. Tumekabidhi uongozi wetu kwa kina Nondo ni mwezi uliopita tu. Ndio ameanza kuendeleza maono ya taasisi. Sasa TCNP haina tukio moja tu la utekwaji. Yaani sio kwamba Nondo leo peke yake ndo ana historia ya kutekwa kwenye hizi harakati. Mimi mwenyewe kama katibu, kuna tukio la utekwaji liliandaliwa hapa DDC baada ya kufukuzwa chuo Januari 2017. Pasingekuwa na watu ningepotezwa. Kwa sio kwamba Nondo peke yake ndani ya taasisi hii ana historia, ndo ameingia kwenye historia ya kutekwa. Haya matukio yapo na viongozi wangu wamesema vizuri sana. Hii taifa kumekuwa na wimbi la watu kupotezwa, na tumekaa tunafanya declaration kila siku, tunakaa na vyombo vya habari, tunalaani, tunasema watu wanapotezwa. Majuzi kijana wetu amepigwa risasi, TCNP mtandao wa wanafunzi umetoka kusema, leo wanashutumiwa kwa sababu wamesema. Sasa tukio la kutekwa katika masuala ya harakati hizi katika mtandao wa wanafunzi Tanzania sio mara moja. Na masuala ya kwamba TCNP kwenye hizi harakati tutarudi nyuma, hapana. Hili swala limepanda mbegu na limeendelea kupanda mbegu kwenye struggle za nchi. Lakini pili, naomba niseme sisi hatutuhumu vyombo vya dola kwa ujumla wake. Mimi naamini kuna watu wema sana kwenye vyombo vya dola, lakini kuna kikundi cha wahuni hao ambao tumewabatiza kwamba hawajulikani, kinatekeleza mambo ya kipumbavu tu, sababu we believe kila mtu ni binadamu kwenye nchi hii, na sidhani kama vyombo vyetu vya dola vimefikia point ya kuona kupigwa mapanga kwa binadamu ni sahihi. Sidhani. Kwa mimi ninachokiamini, lakini tuna swali moja tu kwa vyombo vya dola. Kwa nini matukio haya yanatokea kila siku kukicha, wanashindwa kuwadhibiti? Swali ni kwamba hawa watu wasiojulikana wana uwezo zaidi ya vyombo vyetu vya dola. Kwa tunabaki kushangazwa na hii. Na tunaomba Tanzania kwa sasa hatuna amani, tuna utulivu. Kuna watu wanasema tuna amani. Wanaharakati wako kwenye danger zone kwenye taifa hili. Leo Nondo, who is next? Tumepoteza watu wengi, wakina Azori, wakina Beni Sanane. Kwa matukio kama mtu anapotezwa, brother akasema mambo ya kutoa taarifa za polisi. Naomba niseme, hii ni taarifa yetu ya awali. Tupate taarifa, viongozi wameshughulika, tukasema okay, sababu kuna call kutoka kwa vyombo vya habari, tuwape nini kimetokea. Lakini taarifa rasmi, maana tuendelea kutawanyika hapa kwa ajili ya mapambano, kuna namna gani tunamtafuta mwenzetu. Hatuignore rule ya vyombo vya dola kwenye taifa hili. Hatuignore jeshi la polisi. Lakini najua kuna wahuni kwenye taifa hili wanaotetewa na baadhi ya viongozi wenye madaraka. Sababu huwezi kuniambia mtu anawezaje kuwa na ujasiri wa kuteka mtu peupe. Mmesikia juzi kuna viongozi wa chama huko sijui wametekwa peupe. Sasa mtu anamkamata. Kuna kiongozi wangu mwingine anaitwa Lienda, alitaka kamatwe jeshini kwenye mazishi ya Kulina. Sasa hao watu wana power gani ya kumkamata mtu na akawa na nguvu kwamba they can do anything? Kwa tunachosema, hii ni taarifa ya awali, lakini pia naombeni wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania, too much talking haiwezi kutusaidia. Tunaweza kuwa tunafanya press kila siku. We need to know the solution ya haya mambo.
Tukikaa tunasema tunapiga press, tunatolewa kwenye vyombo vya habari na nini, haisaidii. Nchi hii tunahitaji kuishi beyond our declaration. Na tunachokiahidi ni kwamba tuna baada ya kufuatilia, sababu hatuwezi kuipa ultimatum serikali au jeshi la polisi. Ninachotaka niseme ni kwamba tunakutana tena na asasi za kiraia kuona namna gani tutafanya, lakini pia naombeni wanafunzi wa vyuo vikuu, hii ni rai yangu, time to wake up. Atapigwa Nondo, atapigwa Marekela, atakuja, tutaanza kupigana risasi hadharani kwenye nchi hii, tukapotezwa. Kwa hiyo nimependa kusema hayo kwamba historia ya utekwaji kwenye taifa hili. Sasa hizi tuna zaidi ya watu 40 na wanatekwa kwenye nchi hii. Wanavamiwa, wanapigwa mapanga, tuna vyombo vya dola. Lini imetoa ripoti? Tunaenda wapi kama taifa? Kwa hiyo tuko kwenye danger zone ambazo sio siri. Mara ya mwisho Nondo kanitumia saa 6 usiku na wasiana na mdogo wangu, alikuwa ananiambia taarifa za press. Anasema brother ni 1 2 3. Alafu mara nyingi ananiambia bro, kuna watu wananifuatilia. Namwambia ni watu gani? Akasema kuna watu wanampigia simu afu wananitisha, wanafanya nini? Sasa simu yake ipo, vyombo vya dola vina uwezo wa kufuatilia tujue nani amehusika kwenye call, sababu hajatekwa tu from nowhere. Huyu mtu ame be traced by phone, wakamchukua wakampoteza. Mzazi nashukuru, pole sana. Lakini kikubwa tuungane kwenye wakati mgumu huu, sio Nondo tu, sio asasi, sio vyama vya sasa, sio vyombo vya dola. Taifa letu halipo salama kwenye mchakato wa kutekana tekana na watu wasiojulikana. Nashukuru sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.